Komwe nyewe hamjajua, mnamcheka mtu mwenye komwe, hamjui support yake anayoipata. Komwe ni ya msaada. Kwa mfano ndugu yangu Tina, babake simtaji, ila kuna dada yangu anaitwa Tina. Ukiachana na mateke, komwe pia analo. Jiulize, anaombwa namba asubuhi mpaka jioni. Wewe cute, unajiona cute material. Asubuhi napita deshi kama mgumba, uombwe hata namba. Komwe lina faida. Komwe una uwezo hata ukalitumia. Yaani kuna mtu analitumia kama silaha. Kimwasha mtu mmoja hospitali wanatafuta wamfanyie upasuaji. Komwe hilo hilo ukiwa mbunifu ubunifu sasa unaweza ukalitumia yani kama kifaa fulani cha ujenzi, unajua. Hata siku ya msiba unaweza ukatumia kama koleo, yani kwa kubwa mengi. Sema kuna tofauti sasa kati ya komwe na ndonga. Tuje tuliweke sawa hapo. Sasa sio kasema tunaliweka sawa hapo. Kuna komwe na ndonga. Hapa kuna kakaangu mmoja nani Madevu. Kama maisha, Mungu anisamehe. Yule hana komwe na ndosi, ndonga. Kuba babeki. Yaani mpaka anajiulizaga hivi anapataga hata kweli muda wa kusikitika kweli. Maana mtu mwenye komwe kama vile ndonga lile, hata akitaka kusikitika kwanza lazima apate support sehemu. Unakuta kakumbatia mstimu. Ndo anaanza kulalamika. Anasikitika. Jambo limeniumiza hili. Alafu baada hapo kusikitika anatakiwa apate kama dakika 10 za kwa sababu pale lazima kizunguzungu. Chekeni tu, bado mna vizazi mbwa.